Na basi karibu ndani ya Kaka TV. Na basi leo tuko jijini Nairobi ambapo kuna hafla ya wasanii wa ngoma za Injili. Na basi nimekutana na msanii amazing tena sana ambaye anafanya vyema East and Africa Mashariki, ambaye anajulikana kama Mash Mwana, ambaye ameshirikisha ngoma naye Size 8. Ni kweli?
Kweli.
Ehe, na basi ngoma hizo zote zinazidi kufanya vyema. Uko vipi?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Ehe.
I appreciate this opportunity. Nashukuru Mungu pia tumeona 2024. It's a great year.
Amen.
Tunaona even one of the tutasema event ya gospel.
Eh.
Watu wamekaa kumsikiza Mungu. We are very grateful. Yeah.
Na nimeona umewashow. Eh, jamani.
Kawaida Mungu anasaidia.
Alright, nilikuwa nataka tuzungumzie mambo ya gospel kidogo nchini Kenya. Tumeona wasanii wengi wa gospel wana complain tena sana wakisema ya kwamba hawapati support kutoka kwa Wakenya kama vile wasanii wa secular wanapatiwa support kutoka Kenya. Unaweza zungumza vipi?
Unajua ukisema upewe support, sijui kama uko na church, kitu inaitwa support system ya church. Ukiangalia event kama hii ni inbuilt event ya church.
Eh, ni acha.
Lazima ukuwe na mahali wase wanakusupport. Wewe support na kila mtu. But ukiangalia event kama hii wase wanatusupport. Kuna wase wengi na afu wasanii wengi wa gospel wanatoa nyimbo wanaweka tu YouTube. Lazima usukume, hata watu wa secular pia wanasukuma nyimbo. So ukiona mtu ana complain sana, that means kuna kitu ambacho afanye right. Na hiyo right ni kuenda extra kuhakikisha hizo show za secular zinacheza secular, pia ngoma yake iko hapo ya gospel. Wakisema we are playing a gospel set, that means song yake iko hapo ndani. Yeah.
2023 kusema kweli, watu wengi tena sana walikujua through Size 8. Ile ngoma ambayo mlitoa. Sasa tuko 2024, plani gani?
Naweza sema kwenye industry ya gospel, naweza sema I kama Mash Mwana niko top 10. And the reason why is kando hata na nyimbo ya Size 8, I'm an award winner.
Bado ulikuwa sawa?
I'm an award winner of gospel awards. And I've been giving music after music. I've done a song with guardianangel. I've done a song with Daddy Owen. I've done a song with Jabidi, Boss MOG. So, but I really appreciate because Size 8, she's a big name. She's one of the biggest female artists who gave me an opportunity to do a song with her. And actually, we are releasing another song with her this either January or Feb.
Hey.
So I think we need more of collaborations to push our industry to the next level. We need more of collaboration to reach and to communicate with other fan base. Yeah, so it's good to collaborate. So I really appreciate that Size 8 worked with me because she's a big name in the industry. Yeah.
Ehe. Na kuna mazungumzo ambayo tulifanya na Timeless, akasema ya kwamba unakuja mbio tena sana. Ni nini hiki ambacho unafanya ambacho wasanii wengine wanafaa kukuangalia waseme ya kwamba I need to do this thing ndo nifikie Mash Mwana?
Kama wewe ni msanii wa gospel, you only depend on God.
Ehe. Ehe.
Because mimi, I'm not the most talented guy. I'm not that big superstar as people wanaweza, but in my area of music, the music that I do, I really love it and I always invest on what I do, and I love music. Music is number one to me. So when I'm doing it, I don't do for views or what. So when I'm doing it, it's very genuine. Some music, as you have seen in the shop, people know my music. I'm not forcing my music to people, but yeah, but at the end of the day, these fans, they need good music.
Eh. Eh, kwanza fans wameimba. Ehe.
I always give them good music, and they want to choose the song that we love.
Yeah.
So if they love my music, glory to God, because the song that I'm doing is not from me. It's from God through me to them.
Yeah.
So it's all about just being willing to give them music and to inspire them.
Hii concert ambayo imefanywa ni ya kanisa.
Yeah. Yeah.
Kuna jinsi ambavyo you gospel artist, can you plan a concert ya Kenyan gospel artist?
Yeah, of course. A year ago, 2 years, I think a year ago, I did my album, Nairobi Cinema. It was sold out. And this year too, I'm doing a show up at Nairobi Cinema. And I know it will be amazing.
Utuite, utuite.
Lazima niwaite.
Ehe.
I know it will be amazing. And God atado vitu mob because as a minister, it's all about giving. Because Mungu ndo si utulipa. Mi siwezi kwambia, of course nimepata domo kwa music, but nasema it's all about the grace of God.
Sisi hata kufanya hizi event, cause event kama hii ni ya church yetu, our spiritual dad ndo ametupatia the blessing kuifanya. Unaona successful, watu wamejaa kwa street, and si concert imetajwa kwa any TV or any radio. It's just few people knew about it and you can see the turnout. So we thank God for this.
Ehe.
Yeah.
Na basi before yule aulize pale, tuliko na msanii Willy Paul. Willy Paul pale, unajua kama wewe msanii wa gospel wanasema God is love. Na basi pale Willy Paul alikuwa anasema ya kwamba wasichana wamemtesa sana. Akalia pale kwenye mitandao ya kijamii akisema watu waachane na wasichana. Unaweza mpatia nini?
Kama Mungu alitupatia msichana, mbona tuachane na wao?
Yeye anasema achana na wasichana.
Biblia inasema Mungu alimuumba Adam na akampatia Eve.
Ehe.
So yeye labda sasa kuwa anaenda against the Bible.
Mhm.
Cause kama ni Mungu amesema kukuwa na wasichana, lazima ombe Mungu pia akupee mtu right.
Yeah, true.
Cause kupata pia unaweza pata msichana lakini si mtu right, si wako. So atakutesa tu. So it's all about choosing the right person. Yeah.
Aya, alafu Mash Mwana, mimi nina swali hapa, naitwa Victor Uti. Swali tu ni kwamba unafanya aje kwa sababu wewe ni baadhi ya msanii ambaye mwenye anahitajika sana na mwenye anaishi maisha fulani yenye wasanii wengi wanatamani kuishi. Labda utuambie rate card yako ni ngapi na msanii anaweza fanya aje ndio aishi the lifestyle yenye unaishi, kuwa na Benz, kuwa na nyumba.
Ah, jamani.
Unajua tunataka kujua siri ni gani?
Siri ni Mungu.
Za ndani.
Siri ni Mungu. Na naweza waambia mimi ni mtafutaji mkubwa na I'm an interior designer.
Ehe.
I have a company with my brother inaitwa Cozy Concept Interiors. I have a barber shop inaitwa First Flex Interiors kwa TRM. I do clearing and forwarding. We have a company ya clearing and forwarding. So kuna Biblia inasema kama ufanyi kazi usikule. So mimi nahakikisha nafanya kazi ndo nikule. Maisha ambayo mimi naishi na napambania kila siku, naamka asubuhi natafuta, na pia ndio at least pia music yangu inakuwa very easy kuifanya.
Eh. Yeah.
Yeah.
Na basi tukimalizia, tumeona sister ya Pastor Kanyari pale. Have you seen the story? Unaweza zungumzia kidogo?
Of course nimeona hiyo story kwa all over na that one is it's a bad story. But at the end of the day, God knows what happened and what happened happened. So kitu naweza waambia young women, we need to be careful of the people you meet. Other people wana roho poa, like you never know umemeet nani. So pray God to give you a spirit to know people you are meeting.
Eh.
Hata kama si in a relationship way, just normal people. Yeah.
Kabla tumalize, rate card yako ni ngapi ndio mtu akuone kwa show yake, ajipange na hela ngapi?
Mimi ndio nione kwa show yako, hakikisha tu tumecommunicate vizuri.
Hizo za ndani. Eh, na mmebagain?
Mimi it's not about money. For me, it's not about money.
Ehe.
For me, it's about reaching the, I can go like 50 or 60 schools for free.
Wow.
Yeah, so it's not, for me, it's not about money. But pesa ni poa, na God knows I want the money.
Yeah.
But for me, doing this is not about money. Money, the Bible says, "Seek ye first the kingdom and the rest shall be added." That means everything that I want will be added to me.
Yeah.
Yeah.
Alright, sisi tunasema asante tena sana na acha Mwenyezi azidi kukubariki.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kuna wale ambao maybe wana kuwatch for the first time, waambie mtandao wa kijamii.
Kwa majina naitwa Mash Mwana Mapoz, G-Boy Worldwide, G-Boy One Way and the Only Way is Jesus Christ. Pale kwa Instagram naitwa Mash Mwana. Kila mahali enda angalia Mash Mwana Mapoz, utaona pale, follow me. Kama uko na any question, ask. Mimi hujibu DM zote. Yeah.
Nitakutext.
Haina noma.
Alright, thank you so much.
Najibu. Okay.
Alright.